Brother wa Irene na watoto wake, mama mzazi na watu wote wa Bahati. Mimi nataka nichukue fursa hii kusema pole sana. Hiyo siku huyu jamaa alituacha, nilikuwa na Irene. Na Irene tulikuwa tumeagana anakuja Eldoret hiyo siku na Sabina na mama wetu wa kaunti wa Nyeri, lakini baadaye tukapata ya kwamba huyu jamaa ametuacha. Mimi nataka nikuambie Irene, kitu ya muhimu sana hapa, uchunge watoto wa huyu ndugu yako, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa rafiki yako sana, na mimi nilimpata kujua yeye pia through rafiki yangu anaitwa Sami, kabla ya kujua alikuwa ndugu yako. So nataka niseme tumekuja hapa kusema pole pole kwa familia na Irene, wewe sio mtu mchache. Unajua familia wengi wanaongea siku ya mazishi, lakini baada ya mazishi wanasahau watoto wa ule amehaga. Mimi nataka nikuambie, chukua jukumu, chunga watoto wa ndugu yako, kaa na wanawake wake karibu, ili mchunga watoto kuwa wakubwa. Na pia nimeombwa na rafiki yangu nikuje kufanya harambee hapa. Unajua makosa ni yenu pia. Ile wakati ya GEN Z maneno ilipatikana hapo, nyinyi mngejitokeza kama bishops na mtetee, mseme kanisa lazima ijengwe na harambee. Lakini sasa nyinyi mlinyamaza mkatuachia mpaka wakafunga kanisa. Lakini hivi karibuni tutarudi kwa makanisa zetu na nitakuja hapa kujenga hii kanisa leo umesema, kwa sababu unajua mimi labda hujui Reverend, mimi ni mtu wa chini sana, nilikuwa makanga wa matatu. That's why unaona najenga kanisa kwa sababu mimi nashukuru Mungu kila siku. So ndio unaona nafanya kanisa, si hata nafanya kwa sababu ya maneno mengine, ni kwa sababu penye nimetoka pale chini ndio inanibidi nijenge kanisani. Lakini tutarudisha hiyo harambee ya kanisa. Ya mwisho kabisa, nataka nikuambie pia Irene na mzee wako, unajua sometimes mambo kama haya yakifanyika, watu wengi wanajiuliza maswali, na hata hapa kwenu, mama wako mzazi, wewe na kila mtu umekuwa ukienda mashishi kwa manyumba za watu wengine, lakini hakuna siku unaweza fikiria itakufikia siku moja. So lazima mkae, mutie moyo na mshikane kama familia. Shika hawa watoto, shika mke za ndugu yetu, ili familia isimame na ujue hii kifo. Unajua mimi naulizanga Reverend, hii kifo hii ndio safari ya mwisho ama kuna ingine? Kwa sababu unajua wanasemanga kwanza ni leo nasikia watu wanasema Yesu atarudi tena, mkuwe tayari kila siku. So sisi tumekuwa tayari kuanzia tukiwa wadogo, lakini hatujui sasa hii ndio safari hii ile wanasema atakuja kufufua ulimwengu. So tukae tu hapo kwa hii, hatujui siku, tarehe wala saa. Tukae tu hapo na tuende kanisani na sisi wote tumtegemee Mungu. Lakini Reverend, najua kuna shida pia hii dunia kubwa. Najua hata Yesu akitaka kurudi, akijaribu kuangalia hivi anataka kurudi, lakini ile maneno inafanyika hapa chini ni mingi sana. So ndio unaona anarudi tena anakawia. Unajua kuna maswali nyinyi hamjajiuliza. Mbona Yesu alitoroka kutoka duniani akaenda mbinguni? Kwa sababu mashida ya hii watu ni mingi na maneno. Hebu can you imagine kama Yesu angekuwa hapa? Kama nyinyi mnasumbua Irene kwa hii kwa hapa, mnasumbua gavana, mnasumbua nataka basari, nataka hii. Unaona Yesu ndiye alitoroka akaenda mbinguni. So tunaomba Yesu arudi mapema ili maneno ikuwe sawa sawa. Otherwise mimi leo sio sema siasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa Bahati na tuombee nchi yetu. Kongoi misa.
Haya, asante sana engineer. Sasa Mheshimiwa Irene ameniomba I recognize Kisii visitors, wageni wenye walikuwa wametoka Kisii wakakuja juu ya Mheshimiwa Irene. Pia kuna wageni wengine wanaitwa Nadif Women, ni women group wako pamoja na Irene na marafiki wote wale wametoka Nairobi. Irene ameshukuru sana kwa sababu ya kukuja kukaa naye kwa wakati huu mgumu. Sasa nataka kuwaitia gavana wenu Her Excellency.